Kwa Marekani tulikutana naye Washington, Seattle, Washington. Alikuja kualikwa kwenye mashindano ya kwenye kuchangia, yani kuchangia vifaa vyake vya zamani alivyochezea gloves, nani ring boot, picha zake ziliuzwa siku hiyo. Yeye alikuwa anachangia timu ya Marekani, alikuwa anachangia timu ya Marekani kwenda Olympic. Akawa ananadi vitu vyake, ananadi vitu vyake, ananadi watu wenye pesa walikuwa wanatoa, walikuwa na yani kama vinanadiwa vitu. Kwa hiyo watu wananyosha mikono, wanatoa madola, wanalipa mamilioni ya pesa ya Kimarekani. Hapa ndo nilikuwa na mimi nikaalikwa siku hiyo
Kwa hiyo ukapata bahati ya kupiga naye picha.
ya kupiga naye picha.
Na unaona alifanya kitu kizuri na wewe umecheza mpaka umepata ubingwa wa dunia. Uone pengine na wewe unaweza kutumia nafasi hiyo kunadi vitu vyako kwa ajili ya kuchangia ngumi za Tanzania.
Kwa kweli Tanzania kama wenzetu kule wana ile nani, yani kama inawezekana, hiyo inawezekana kila sehemu. Lakini ndio hivyo Tanzania, wa Tanzania sisi tuko yani hatuko namna hiyo. Lakini kama tungekuwa na tunapata nafasi kama hiyo, kwa kweli mtu unanadi vitu vyako, unanadi mikanda yako, picha zako, wewe zilikuwa zinanunuliwa dola, madola, mamilioni ya dola. Ilikuwa zinanunuliwa picha zake, kila kitu chake kilikuwa kinanunuliwa. Kweli ni kitu cha kilikuwa kinamtia nani sana, na mke wake ndio anaongea na kipindi hicho kwa ubaya nani yake ilikuwa hawezi kuongea. Ilikuwa mke wake ndio alikuwa anaongea.
Lakini huwezi pengine kutumia mikanda hii ya kwako kwa ajili ya kuhamasisha ngumi na watu wakaja kuchangia fedha kwa ajili ya maendeleo ya ngumi Tanzania.
Ya, mimi nilipenda sana kufanya hiko kitu, lakini sasa nakuja Watanzania hawapokei vizuri, hawataki kupokea. Lakini niliongea sana kwenye vyombo vya habari kwamba natakiwa vijana kuwachezesha mikanda yangu, wachezee mikanda yangu, gombania mikanda yangu, kitu kama hicho. Lakini imeshindikana.